We, maajabu ya Musa hii. Sijui ni ya Musa ama ni ya Kanairo ama ni ya wapi. Amos amefufuka. Hii maneno gani hii? He, usayasikia hayo wewe? Haya mageni. Tena amerudi akiwa amevaa suti, amenyoa nywele. Hata hauwezi ukasema ni yeye, hajawahi vaa suti mbele ya kamera wakati mwingine. Tena amevaa suti nzuri kuliko zote alishafaa hapo mbeleni. He, saizi ni tumuombee Emma, tumuombee Dangulo, tumuombee Steve, tumuombee Masai, tumuombee Lion, manake ametajwa na ule mzee pale sijui ya Rasta. Yani tuombee the whole team Dangulo. Manake mzee hajarudi na amerudi kwa uzuri. Mnakumbuka hata kwa message yake alikuwa amesema, ama ilikuwa message ya ule binti wake, alisema kuwa akirudi wiki 3 zinaokuja anamtaka Dangulo, na sijui alimtaja Steve, alitaja watu watatu anataka wawe wamekufa. Yani mimi nimekaa hivi mpaka nikashindwa. Huyu ni spirit ama what is that? Si aliwekelewa mawe sijui ngapi, aka mpaka wakasema nini, mpaka Lioni wakasema ametoboka mara na kichwa, na mawe aliwekelewa nyingi kabisa. Hii kufufuka yake hata imeshinda ile ya Yesu. Mawe zote aliwekelewa. Kwani hii ni nini? What's happening? Yani Kenya sio tu ati kwamba tu wanaiba watoto, yani ni wachawi wale unasikiaga wachawi original. Sasa hivi tukae macho, tumuombe timu Dangulo sana. Maanake mumesikia mwenyewe akisema kwa kamera amerudi ku revenge. Yani amerudi na ubaya sana. Sijui tuangalia wapi. Alafu umeona ameletewa mpaka watoto wengine pale, ati anawakagua anasema hawa ni wazuri mpaka macho yao mazuri sana. Kai Mungu wa Israeli. Alafu tena nimeona bosi mwingine hapo. Kwa hivyo hata huyu Amos ako na bosi mwingine, si binti yake pekee. I think hii kama hii mambo yote, hii scenario yote hii ya watoto kuibiwa na vitu zote kama itaisha, ni Mungu tu arudi na ahurumie watoto wake, maanake it is too much. Mi nimeangalia mpaka nikajaribu kuangalia mpaka nikasima TV kwanza, nikaifungua tena, nikajaribu kufaa macho nne juu nafanya macho nne, kajaribu kuangalia nikasema, is it real? Ni kweli huyu ni Amos ama ni bro wake? Kaza kuangalia nikasema, ai hapana, si bro wake, manake anayasema yaliyotendeka jana. Anayasema mpaka vile walimpiga na mawe akasema wamemuua. Aki hao watu ni spirit. Ati yeye ni mzee, wamejiganga, yani wamejiwanga kabisa. Kai, timu Dangulo, aki tunawa lombo tof, Mungu awalinde. Sasa hapa hivi ni the spirit of God to lead you na spirit of God awalinde. That is all I can say. Tunawaombea. Aki, I will go on my knee praying for this team because it is too much. Now wako wamestaki Mombasa juu ya watoto our 300. Now the other thing are coming up. Yani inatoka hii ingine inaingia. Shetani ashindwe. Team Dangulo, we are praying for you and tunawalombo tof. God bless you. Aki hata nimeshindiwa na maneno. Yani amefufuka. Mtu aliwekelewa mawe zote, hata nini? Hata watu wangekuja kumtoa pale hivyo ingekuwa rahisi, mawe zilikuwa nyingi. Hai? We? Hebu tuombeeni hii timu jamani. Ni kubaya, ni kuhot, ni kugangali. Mambo imekuwa mbaya.